Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Tabia nyemelezi za kishetani zinalinyemelea kanisa na kufanya watu wengi kuwa na maisha ya vuguvugu. Tabia nyemelezi za kishetani leo zimelinyemelea kanisa na zimeingia, zinafanya watu badala ya kuishi maisha matakatifu wanaishi maisha vugu vugu. Maisha vuguvugu yapo ndani ya kanisa. Watu sio waaminifu. Wengine kazini kwenu ni wala rushwa wa kawaida. Wengine kwenye mitaa yenu ni wazinzi wa kawaida. Wengine mmehalalisha anasa, ulevi, mambo ya kidunia yamekula maisha yako Mkristo. Leo Bwana anasema rudi ukatubu, ufanywe kuwa mpya. Wengi wamekosa uaminifu. Kisha rushwa unachukua, kisha forgery kazini unachukua. Wakati huu wana wa Mungu sio wakati wa kula rushwa. Narudia tena, sio wakati wa kula rushwa. Ninaongea na mamilioni ya Watanzania. Inawezekana sio wewe, lakini wewe unayeniangalia kwenye televisheni unakula rushwa. Bwana anasema nayajua matendo yako, nazijua njia zako. Wewe unadhulumu, lakini Jumapili unaingia kanisani mwendo wa kunata kana kwamba unakwenda mbinguni, kumbe ni mwana wa jehanamu mara mbili. Amen zitapungua, lakini Baba mbinguni anasema mwanangu endelea, mwanangu endelea, mwanangu endelea. Sema amina kama unaelewa. Bwana anasema nayajua matendo yako. Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5. Akusamee maovu yako. Lazima utubie uovu wako ndipo usamehewe. Ukishasamehewa, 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 anasema atakuponya magonjwa yako yote. Wewe ukamwombea mtu baada ya ibada na kwenda baa, uponyaji utakaa? Tunaombea watu ambao hawadumu kwenye uaminifu. Jumapili unasali, Jumatatu shetani. Bwana anasema jioni ya leo anayajua matendo yako. Uwezo ukawa unasali kwenye kanisa namna hii la walokole, lakini wewe siyo shahidi mwaminifu. Tabia nyemelezi zimeingia ndani ya kanisa na kuwafanya watu kuwa vuguvugu, na wengi wao wamejichanganya na dunia na tabia za kidunia, huku wakisahau kuwa wokovu ni kuzika utu wa kale na kuvaa utu mpya.
Zamani ulikuwa na kiburi, umeokoka, kiburi kinaendelea. Waefeso sura ya 5 mstari wa 5. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwesherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Anasema neno hili mwalijua, hakuna mwesherati, hakuna mzinzi, hakuna mtukanaji, hakuna mla rushwa, hakuna mlevi aliye na urithi katika ufalme wa Mungu. Hakuna. Neno hili mwalijua. Lakini walevi wangapi wamebatizwa? Wazinzi wangapi wamebatizwa? Waesherati wangapi wamebatizwa? Hata hapa wazinzi wapo. Wako baadhi ya watu sio mashahidi waaminifu, wamepoteza mwelekeo. Wokovu sio kurukaruka. Baada ya kuruka kuna kupimwa na Bwana mwenyewe aliye shahidi mwaminifu. Huna matendo mema hautaingia mbinguni. Mimi nasema na wewe sema amina kwa jina la Yesu. Hizi dini zinaweza kukudanganya. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Wokovu ni upango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Ndio maana anasema Yohana 3:16, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, aliwapenda wanadamu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali apate kuwa na uzima wa nini? Wa milele. Yesu anakuja, alikuta dini, na wenye dini wakamuua, na wenye dini wakamkataa. Leo hii naweza nikajivuna mimi ni Mwassemblies, so what? Mimi ni Mluteri, so what? Mimi ni Mkatoliki, so what? Mimi ni sijui Sabato, so what? Bwana ameleta wokovu, ameleta maisha safi ya uaminifu. Uwe Msabato, uwe Mluteri, uwe Mwassemblies, kama huna maisha matakatifu wafa. Tusifanye dini kuwa vichaka. Mbona usemi amina wewe mwanadini? Inua mikono yako, weka makofi kwa Yesu. Dhehebu lako linaweza kuwa kichaka. Adam na Eva, Adam na Hawa walipotenda dhambi hawakutubu, walikwenda kwenye kichaka wakajificha. Kutubu ni kazi, kubadilika ni kazi. Wakatenda kwenye mti mmoja wakakaa, wakachukua na majani wakajifunika. Ubatizo ni majani. Huduma yako kanisani inaweza ikawa jani. Watu wanakuona mtumishi wa Bwana, ka sauti kazuri kuliko kamchungaji. Kumbe mbwa mwitu, mbwa mwitu, mbwa mwitu. Biblia inasema angalieni, shetani hujigeuza kuwa kama malaika wa nuru. Imani yoyote pasipo matendo imekufa. Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnaniamini mimi, muaminini na Baba.
Injili kama hizi zinafanya watu wafadhaike. Mimi nasema changamka, uvimbe unaondoka, dhambi zinaondoka, uzinzi unaondoka. Hatutaki dhambi tena, tunaokoka, twende na Yesu leo. Anawaambia njoni kwangu mununue dhahabu safi. Dhahabu safi huchomwa kwenye moto. Sio ukaona mtu amepiga cheni ya dhahabu. Hiyo imeshachomwa. Ndio maana unaitamani. Nami nakutengenezea maisha ya dhahabu kule mbinguni. Kule mbinguni usije ukachomwa jehanamu ya moto. Sema amen kwa Yesu. Weka makofi kwa Kristo mwana Mungu aliye hai. Anasema njooni kwangu mununue dhahabu safi iliyochomwa kwa moto. Injili inachoma. Tuna Wakristo, tuna watu wengi wanakimbizana miujiza, uponyaji, sijui takataka gani mnataka. Nataka nikueleze, Biblia inasema kila litajaye jina la Bwana na uache uovu. Kupona sio tatizo, tatizo nalo wewe. Mtu mmoja akwambia, mchungaji, mimi nitaokoka nikishapona. Nikishapona ndio utaokoka. Sikuja kuokoka, nimekuja kupona. Nami nasema siko hapa kuponya, niko hapa watu waokoke waende mbinguni kwa Yesu Kristo. After all, Yesu hakuponya wagonjwa wote. Biblia inasema aliwaponya wale wenye haja ya kuponywa, sio wote. Nami leo ninaomba Mungu amguse yule aliye na haja ya kuokoka, apokee haja ya moyo wake, apokee haja ya moyo wake, awe mkamilifu na mwaminifu. Sema amina kwa jina la Yesu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.